نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Islam, naihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na nakuhusieni pia kumwogopa Allah kwa kufanya maamrisho yake na kuacha makatazo yake, huku tukijua kwamba duniani ni pahali pa kuishi muda maalum, muda mfupi. Baada ya hapo tutarudi huko alikotutoa Allah, huko akhera, kwa ajili ya kwenda kuhisabiwa, kila mmoja ahisabiwe matendo yake. Basi yule ambaye atafaulu katika yale matendo aliyoamrishwa kwamba ameyatekeleza kama Allah alivyotaka, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo yake. Na yule ambaye hakuogopa maqama rabbihi, hakuogopa kwamba atakuja kusimamishwa mbele ya Allah na Mola wake aliyemuumba, basi na afanye anayoyataka, kwa sababu la yakhfa ala Allahi shay'un, hakijifichi kwa Allah kitu chochote. Kila mwanadamu anayeishi katika dunia hii, kila muda unaopita huwa anarekodiwa matendo yake yote anayoyafanya na maneno yake yote anayotamka na mahusiano kati ya yeye na wengine, muamala yote yanarekodiwa, bali hata matamko machache tu mtu anayoyatamka, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki neno lolote isipokuwa mbele yake kuna malaika ambaye amemgoja na anaandika. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyaangalia matendo na maneno yetu, tukijua kwamba tunahesabiwa. Hibati fillahi, faqad intaha shahru almubaraka shahru Ramadan alladhi kana ma'ana anifan, umekwisha mwezi wa Ramadhani, shahru ambao mwezi ambao ni mwezi wa baraka. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyouita mwezi huu ni mwezi ambao pia umeteremshwa ndani yake Qur'an, ni mwezi wa maghfira, mwezi wa tauba, mwezi wa rahma, mwezi wa itqu minan nar ambao ulidumu muda mfupi.
kama kwamba haukuwepo. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya aya hiyo Allah akasema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Haqqan ayyaman ma'dudat, ni kweli ndugu zanguni, ni masiku machache, kwa sababu ni juzi tu umeingia mwezi wa Ramadhani na leo hii umeshatoka. Ulipoingia mwezi huu, wanadamu waligawanyika katika sehemu mbili. Kuna ambao walikereka sana kwamba unaingia unatuzuilia na mambo yetu, mpaka wakaweka siku maalum ya kuvunja jungu kwa kumwasi Allah, kwa kufanya mambo maovu kwa nguvu zao zote. Siku hiyo wakakesha kwenye madisko na muziki na zinaa na pombe, kwa kudai kwamba sasa tunaacha mwezi mzima huu hatutofanya. Wakawa wamekerekwa sana katika nyoyo zao kwa kuona mwezi huu utawazuilia na mambo mengine. Walikuwa wana starehe zao ambazo za haramu, sasa wanaogopa, wanakuwa na haya kwa wanadamu, si kwa Allah, kuzifanya hadharani. Wakavunja jungu, wakaahidiana na Ibilisi kwamba baada ya mwezi mmoja tu tutarudi katika viwanja. Ndio huo mwezi mmoja umekwisha, wao wamerudi katika viwanja vyao wakiendelea na mambo yao. Hawakufaidi chochote katika mwezi huu zaidi ya kukerwa tu. Kundi lingine, kundi ambalo lilikuwa na furaha kubwa likiamini kwamba huu ni mwezi ambao hata yale ambayo yalikuwa hayasamehewi yanasamehewa. Huu ni mwezi ambao kama moyo ulikuwa mzito basi utakuwa laini, kwa sababu ni katika sifa za mwezi huu kwamba idha dakhala Ramadhanu, mwezi wa Ramadhani unapoingia, futihat abwabu aljanna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghuliqat abwabu an-niran, na pia hufungwa milango hufungwa milango ya moto, wa sulsilati shayatin wal maraddatu aljinn, na hutiwa minyororo mashetani na wakubwa katika waovu miongoni mwa majini. Kwa hiyo hali hiyo iliyofurahisha wale waumini ikawa sababu ya wao kufurahi na kuitumia fursa hiyo kwa kufunga na kuomba maghfira na kusimama visimamo vya usiku tarawih na kufanya dhikri za aina mbalimbali, wakijua kwamba ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala katikati ya aya za siyam amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun, na waja wangu watakapokuuliza juu yangu, kwa hakika mimi niko karibu na yajibu maombi ya muombaji anaponiomba. Kwa hiyo na waniitikie, kwa maana waniitikie katika yale ninayoyaamrisha, nikiwaita fanyeni hili, wajitahidi wafanye, na waniamini mimi ili wapate kuongoka. Kundi hili likawa limefurahi kutokana na bishara hii, na wakajipinda kwa hali na mali, wakaacha starehe zao, wakasimama usiku, wakaacha shughuli zao nyingi kwa kujilazimu kusoma Qur'ani na kujishikamana na ibada mbalimbali za suna na faradhi mpaka mwezi huu ukaisha. Hivyo hivyo baada ya mwezi huu kuisha, makundi yani wanadamu wanagawanyika makundi mawili. Kundi lililokereka wakati mwezi uliingia linafurahi wakati mwezi ukitoka, na kundi ambalo lilifurahi wakati mwezi unaingia linahuzunika wakati mwezi ukitoka. Hivi ndivyo tulivyo ndugu zanguni, ahibati fillah, asalafuna salih, wema waliotangulia katika umma huu, kanu yudhihiruna alhuzna, walikuwa wakidhihirisha huzuni ya waziwazi pale huu mwezi unapokwisha. Walikuwa wakidhihirisha huzuni za waziwazi, yani watu wanahuzunika mpaka inafikia watu Wanalia miezi 6 kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakubalie siyamu zao. Walikuwa ndio ada yao, wanamlilia Allah. Siku yenyewe ya Idi ni siku wananyenyekea kwa hali ya juu na kujikurubisha kwa Allah kwa mambo mbalimbali, kwa kutoa sadaka na kufanya muasati, kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, ili iwe sababu ya wao kunyenyekea na kuwa karibu ya Allah, huku wakimuomba wakubalie somu zao. Kuanzia siku ile ya Idi mpaka miezi 6 wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumlilia ili akubalie siamu zao. Baada ya miezi 6 hiyo wanaanza tena kumuomba Allah, Allahumma ballighna Ramadhan, e Allah, tunakuomba utufikishe Ramadhani nyingine, ili wadiriki tena msimu kama ule. Hivyo hivyo ndio ilivyokuwa maisha yao. Na ndugu zanguni, salafu na salih, hao wema wetu waliotangulia, ilikuwa wakichukulia Ramadhani kama ni chuo cha mafunzo ya ibada, kama alivyosema Allah, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyofaradhishwa somo hiyo kwa waliokuwa kabla yenu, minal umami, miongoni mwa umma nyingine, la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu. Uchamungu ambao wanaupata ndani ya mwezi huwa wanautumia kipindi chote cha miezi iliyobaki, wakishikamana na yale ambayo wameyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani, zile nyoyo zikiwa zimehuika, zimepata nishati mpya, zimepata nguvu ya kiimani. Hiyo nguvu huwa wanaitumia ikiwakinga na maasi na kuwahimiza katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miezi yote 11 iliyobaki. Huo ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia pamoja naye. Walikuwa wakichukulia kwamba hiki ni chuo cha mafunzo ya uchamungu, tofauti na watu wa zama hizi tulivyo. Tunachukulia mwezi wa Ramadhani sehemu ya adhabu, kiasi kwamba mtu anafunga huku anajaribu kutafuta njia, udhuru gani ambao watautumia ili yakubaliki kwa watu kwamba hajafunga hawezi kula mchana. Ilikuwa unashuhudia baadhi ya watu ambao hata huwezi kuamini. Naam, kila mmoja ana udhuru, watu ni wagonjwa na Allah ametoa ruksa, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye ni mgonjwa au yuko safarini basi ale, na kama ni dawa atumie, na kama ni msafiri aruhusiwa kula, basi atakuja kulipa katika siku nyingine. Lakini ndugu zanguni, si kwa njia ya waziwazi kama ambavyo tulikuwa tunashuhudia baadhi ya watu wanavyofanya. Unamshuhudia mtu ambaye dhana zako juu yake hazikuwa kama ambavyo yupo. Kila mmoja ana mapungufu yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mjuzi zaidi juu ya wanadamu. Wengine walikuwa kila hadharani kuonyesha kwamba wanakereka sana kutokana na mwezi huu, mpaka unakutana na mtu wewe ndio unasikia haya kwamba hata fulani anafanya hivi. Haya ndiyo yaliyokuwa yanapita katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunatakiwa tuangalie mwenendo wa wema waliotangulia, walikuwa katika hali ipi baada ya Ramadhani. Madha baada Ramadhani, ni hali gani yatakiwa kuwa nayo sisi baada ya mwezi wa Ramadhani? Je, ibada zimekwisha? Je, tumejifunza nini? Tumepata mabadiliko gani ndani ya mwezi huu? Na ili ujue kwamba mtu kafaidi katika mwezi wa Ramadhani na kapata mabadiliko, ni baada ya Ramadhani uangalie matendo yake anayoyafanya, kwamba anaendelea na matendo gani. Kama matendo yake, unyenyekevu wake, uchamungu wake haukubadilika kama ambavyo alikuwa kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, basi ni waziwazi huyo hajafaidi na huu mwezi. Kama ambavyo nilimsikia shehe mmoja rahimahullah akisema, mwezi umekwisha, mwezi wa Ramadhani umekwisha, ili tujue kwamba wewe umefaidi katika mwezi huu, basi wale vile vimeseji meseji vya vimada vivyo vimekatika kwenye simu yako, visionekane tena. Ne? Sio mwezi umekwisha unaanza kuwatafuta kwamba jamaa, ule mwezi umekwisha, sasa tuendelee na mambo yetu. Itakuwa ni hasara ya hali ya juu na dalili ya kwamba mtu hajakubaliwa zile ibada zake, maana bado anarudi katika hali ile ile. Watukufu wa Islamu, Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubali saumu zetu, akubali ibada zetu nyingine, kiamu na maghfira, na atujalie katika wale ambao walikuwa wameachiwa huru kutokana na hukumu ya moto iliyokuwa juu yao. Aqulu qawli hadha wallahu alam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ahibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi ambao ni chuo cha uchamungu, na tumeletewa chuo kile ili iweze kuwa ni msaada kwetu ndani ya maisha yetu yote. Tulikuwa na siyamu za faradhi, lakini ndugu zanguni, bado siyamu za sunna zinaendelea. Saumu ina faida nyingi, iwe ni mwezi wa Ramadhani, iwe ni katika miezi mingine. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min bin adam sama man sama yawman fi sabilillahi man sama yawman fi sabilillahi abadahu Allahu wajhahu anin nar, mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya Allah, iwe mwezi wa Ramadhani iwe katika siku nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala humweka mbali mtu huyo na moto wa Jahannam. Kwa hiyo saumu ya faradhi naam imekwisha, lakini kuna siyamu za sunna. Kutokana na mafunzo tuliyopata na faida za siyamu tulizozipata, bila shaka kila mmoja atakuwa na pupa ya kutafuta hizo saumu za sunna ambazo tumeambiwa tuzifunge. Miongoni mwa hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittata min Shawwal kana kaannahu sama dahran, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani alafu akafuatishia na siku sita za mwezi huu wa Shawwal, anakuwa kama kwamba amefunga mwaka mzima, sababu miezi mitatu ile inasimamia siku 300 na zile siku sita zinasimamia siku 60. Kwa hiyo mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akafuatisha na siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal, basi mtu huyo anakuwa kama vile amefunga mwaka mzima. Sita tu Shawwal zimeanza baada ya siku ya Idi. Idi hii kama tunavyofahamu inadumu siku moja tu, inadumu siku moja tu. Kwa hiyo siku ya pili, ikiwa mtu alikuwa anataka kuendelea kufunga sita tu Shawwal anaweza kufunga. Mwingine anaweza kukaa hata siku 5, siku 6 ndio aanze kufunga. Kinachotakiwa tu ndani ya mwezi huu wa Shawwal upate siku sita. Hata kama utafunga leo, kesho utakosa, utafunga kesho kutwa, siku nyingine utakosa. Hata kama utakaa baada ya siku 10 ufunge, kinachotakiwa upate siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Ukizipata hizo, unakuwa unaunganishiwa na zile siku zako 30 au 29 za mwezi wa Ramadhani, unakuwa kama vile umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo hiyo mmoja katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza watu wafunge. Na sunna nyingine ndugu zanguni, ili usikae bila siyamu, kuna sunna za kila wiki siku mbili, Jumatatu na siku ya Alhamisi. Siku ya Jumatatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa alisema, dhalika yaumu ulidtu wa yaumu buithtu, hiyo ndio siku ambayo nimezaliwa, na ndio siku ambayo nimepewa utume. Sasa hizi Mtume hufunga kutokana na kumshukuru Allah. Waislamu hatuna birthday au birthday ile ya kufanya sherehe na magoma na manini, hatuna katika Uislamu, wala si katika ibada, hata ifanywe na Muislamu si katika ibada wala haitambuliki. Lakini tumesunishiwa kwa ajili ya mtume tu, hatujaambiwa tufunge kwa ajili yetu, siku yako ya kuzaliwa ufunge. Hapana, hiyo hakuna, bali siku ya kuzaliwa mtume ambayo aliifunga yeye mwenyewe na akaiweka katika ibada za Kiislamu.
Ufunge siku hiyo ili usikae muda mrefu bila siamu. Na pia siku ya Alhamis alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo ndio siku ambayo amali za waja hudhihirishwa mbele ya Allah, hupandishwa zikadhihirishwa mbele ya Allah. Kwa hiyo mimi nafurahia amali zangu zikidhihirishwa hali ya kuwa nimefunga. Kwa hiyo hiyo mmoja katika suna ambayo natakiwa pia tushikamane nayo. Na ndani ya suna hiyo, ndugu zanguni, pamoja na huko kufunga na kupata faida za saumu, bado tunapata faida nyingine. Tunajifunza jambo ndani ya suna ya kufunga siku ya Alhamis kwamba amali za waja zinadhihirishwa mbele ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha malaika kuwafutia wanadamu wote madhambi yao madogo madogo ya wiki nzima, kuwafutia madhambi isipokuwa watu wawili ambao wamegombana na bado hawajapatana. Yaani watu wawili wamehtilafiana, wamegombana juu ya jambo lolote, lakini ugomvi wao hawakuumaliza, wakadumu nao mpaka siku amali zao zinapandishwa, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahilu limuslim an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake, kwa maana kukosana na ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, kila wanapokutana, fayaridhu hadha wa yu'ridhu hadha, kila mmoja anamkwepa mwenzake, hataki kumpa mkono, hataki kusalimiana naye, unaona wala hataki hata kumpa salamu ya Kiislamu, kwa sababu eti wamehtilafiana katika jambo miongoni mwa mambo ya kidunia. Hata kama watakhtilafiana katika jambo la dini, lakini sio jambo ambalo limemtoa mtu katika Uislamu, bado ni ndugu yako, hata kama ana maovu. Maovu watu hunasihiana, si kuhamana, ni kunasihiana. Ndugu yangu, hili si zuri, mpaka umnasihi muda mrefu sana. Ukiona sasa ni mtu ambaye ndiyo tabia yake, ndio waweza kujaribu kumwepuka, lakini bado watakiwa kumnasihi kila wakati, kwa sababu kullu bin adam khata'un, kila mwanadamu ana makosa, wa khairul khata'ina tawabun, na wabora wenye kukosa ni wenye kutubu. Kwa hiyo watu aina mbili hawa hawasamehei, au watu aina moja, watu wawili ambao wamekosana na hawajasameheana muda wa wiki nzima. Na hii ndio kawaida ya watu wanavyoishi katika dunia. Unakuta mtu ana mwaka mzima amegombana na mtu, ana miaka miwili amehitilafiana na mtu kwa ajili ya jambo miongoni mwa mambo ya kidunia, kiasi kwamba hataki hata kumsalimia wala hataki hata kukutana naye. Bali kuna wanadamu wengine wafikia hatua mtu amwambie mwenzake, bana wewe hata nikifa usihudhurie jeneza langu, hata nikifa usifike kaburini kwangu. Mtu anadiriki kumwambia mwenzake namna hii, basi huu sio ucha Mungu, wala huu mtu haogopi siku ya mwisho, wala hajui kwamba siku moja atasimamishwa mbele ya Allah, atahesabiwa matendo yake. Kwa hiyo hawa watu aina mbili ndio ambao watu hawa ndio ambao hawasamehewi madhambi yao. Kwa hiyo tutajifunza kutokana na somo ya siku ya Alhamisi juu ya faida kama hiyo. Na tuna siku tatu za kila mwezi na siku nyeupe zinaitwa siku nyeupe, 13, 14 na 15. Ni sunna kuzifunga. Zikifika kila mwezi unaweza kufunga siku hizo, zina fawaida nyingi mno, zina faida nyingi mno. Bali kwa mtu ambaye ni mfungaji kikweli kweli, anapenda kudumu katika somo, basi kuna somo Daud. Naona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu siyam somu Nabiyullahi Daud, bora ya somu ni somu ya nabii wa Allah Daud. Kana yasumu yawman wa yaftiru yawman, alikuwa akifunga siku moja na akula siku moja, ikawa ndiyo maisha yake. Sasa yule ambaye ni mkali zaidi katika siamu hii, Ramadhani imemtia uchamungu sana na anataka tu kuendelea, basi anaweza kufunga hizo. Hivyo hivyo, ndugu zanguni, tulikuwa tukisimama tarawih baada ya swala ya Isha, lakini tarawih ile ni swala ambayo tuliihamisha kutoka usiku, ni qiyamu lail, tulihamisha kutoka huko tukaileta katika muda huu baada ya Isha, kutokana na nini? Wengi wasikose, sababu wengi hawawezi kuamka usiku. Tungeibakiza pale pale, au Uislamu ungebakiza Hiyo saumu pale pale, ila hiyo kiamu pale pale, wengi wangekosa hii faida. Ndio maana ikawekwa iwe baada ya Isha, kabla ya watu hawajalala. Ni tarawih tulikuwa tukiswali tukisoma Qur'ani, na ilikuwa ni sunna kusoma Qur'ani kwa wingi katika swala hii kuanzia mwezi mosi Ramadhani mpaka mwisho, bali ni sunna kusoma Qur'ani katika siku nyingine. Tulikuwa tukiswali baada ya Isha. Sasa hivi ndugu zanguni, sio kwamba ile imefutwa moja kwa moja, bado qiyamu laili iko pale pale, bado witiri ziko pale pale. Tusijisahau tukaona kwa vile mwezi wa Ramadhani umekwisha na tarawih imekwisha, basi sisi na qiyamu laili ndio basi. Mtu ajitahidi aswali nyumbani kwake qiyamu laili hata kama ni rakaa mbili, bali ajitahidi asiache witiri. Ndugu zanguni, huu umma unaitwa umma wa witiri. Ni umma ambao mtume wake amehimiza witiri mpaka akakaribia kuifaradhisha kwa kusema kwamba laisa minna man la yutiru, sio katika sisi yule ambaye haswali witiri. Na alimuhusia mmoja katika maswahaba ambao alikuwa ni miongoni mwa wenye usingizi mwingi, akimwambia ya fulani, kama si Muadhi bin Jabal, usilale ala tanamu ala alwitri, usilale juu ya witiri, kwa maana usilale bila kuswali witiri, kwa vile alikuwa anamjua ana usingizi mwingi. Asili ya witiri ni kuanzia baada ya Isha mpaka alfajiri ile kadhib, kabla ya alfajiri ile ya kweli, kabla ya asubuhi. Ni sunna ambayo waweza kuiswali kwa uchache hata rakaa moja ikiwa umeshindwa, lakini Muislamu wa kweli hatakiwi kukosa witiri hata siku moja. Kama umeshindwa, unaogopa nyumbani mazingira, hutaweza kuiswali, swali baada ya Isha, lakini usiache witiri. Ala kulli hali, tuendelee na hizi sunna, tuendelee na hizi sunna hasa za usiku, hasa za usiku. Hivyo hivyo kuna sunna nyingine kama dhuha, kuna kablia na baadia za swala za hizi za faradhi na sunna nyingine, tujitahidi kuendelea nazo. Pia ndugu zanguni, kusoma Qur'ani. Kuna watu ambao wanakaa muda mrefu bila kushika kitabu cha Allah. Ndugu zanguni, jitahidi mambo matatu usiyakose kwa kila siku. Jitahidi usikae au usipambazukiwe asubuhi mpaka jioni bila kufungua kitabu cha Allah, hata kama utasoma aya tano, hata kama utasoma aya tano, unazielewa maana yake, huzielewi, soma. Hata kama zinakusumbua katika kusoma, soma hivyo hivyo, soma hivyo hivyo, kwa sababu ni ibada moja ambayo ina thawabu nzito mno, kwa sababu mwenye kusoma herufi moja katika hiki kitabu anaielewa haielewi, ana ujira wa thawabu 10. Na hii ndiyo katiba yetu sisi Waislamu, yaani maisha yetu yatakiwa kufuata mwongozo huu wa Qur'ani. Hapa ndio pahali pa mtu kuchukulia matendo yake ya maisha yote, sio mambo ya ibada tu hapa msikitini, la, maisha yake yote yatakiwa awachukue katika Qur'ani, muamala wake na watu, maisha yake, biashara zake, kazi zake zote Qur'ani imeelekeza. Na ukikosa jambo hilo kwenye Qur'ani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akalieleza. Sasa hii ni katiba yetu. Inakuwa ni jambo la ajabu kwa mtu kuishi bila kufuata katiba yake. Anakaa mwaka mzima au mwezi mzima au siku nzima bila kuangalia hapa kwamba maisha yanatakiwa ni yafanye vipi, na hata kama anajua atakiwa kujikumbusha kila wakati, ndio ile kufanya muraja, kusoma Qur'ani kila wakati. Sasa katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa thawabu zake ni nyingi mno, lakini haina maana kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani thawabu hazipatikani. Zapatikana. Kila herufi unayosoma unapata thawabu, na ukisoma sio kwamba utaishia kwenye hizo thawabu tu, bali utapata ni mwongozo. Tafuta hata tafsiri ya Kiswahili uangalie aya hii inasemaje, hasa Suratul Fatiha ambayo ndio nguzo kubwa katika swala. Mwenye kuikosa hana swala. Hii kwa uchache angalau ujue tafsiri yake. Unasema unaposema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin mpaka mwisho, Ujue umesemaje, ili unaposimama katika swala uwe una uzito, unajua unamwambia nini Mola wako. Na aya nyingine, namna ambavyo utajitahidi kutafuta tafsiri zake na kuuliza, ili angalau uwe unafahamu maneno baadhi ndani ya kitabu ambacho ndio mwongozo wako. Tujitahidi kusoma Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani kuisha isiwe ni mwisho wa Qur'ani, ikawa mtu hashughuliki nayo. Alikuwa na msahafu wake, sasa kisha ufunga, kaweka kwenye mfuko wake, kaweka ndani ya kabati au sanduku yake, anautoa tena siku ya Ramadhani ikija, anaanza kupangusa sasa asome tena, inakuwa ni hasara kubwa. Tujitahidi kusimamisha yale tulikuwa tukiyasimamisha mwezi wa Ramadhani, ili tuendelee na ile uchamungu ambao ndio tumejifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, haya ndio waliokuwa wakihusiana wema waliotangulia baada ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, Idi imekwisha na sasa tuendelee na shughuli zetu nyingine, japokuwa baadhi ya watu kama ambavyo tulisema Idi hawakufahamu maana yake, walijua ni siku ya kujiachia bila mipaka. Si hivyo. Idi ilikuwa ni sikukuu ya unyenyekevu, kukumbuka matendo yako na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayapokee, na mpaka leo na mpaka muda mrefu tutatakiwa kuwa katika hali hiyo. Ndugu zanguni, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atukubalie ibada zetu, ili tudumu katika hali ya maghfira mpaka pale mauti yatakapotukuta. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد.